Yes.
Heavyweight, mambo ni aje?
Kwema ndugu yangu.
Na bana, mimi niko poa kabisa, mambo yanakwenda.
Ah, mambo yanaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Mbona leo tangu tumekutana naona una bashasha kubwa, siri nini?
Ah, of course hamna bashasha ninayo tu siku zote. Unajua sisi watu wa football muda mwingi tunakuwa tupo active.
Ndio.
Unaelewa ya, na unajua kuna mambo yametokea tokea hapa katikati. Ndio maana yamenifanya niwe hivi.
Umechangamka.
Nimechangamka ya, sio mbaya.
Ndio bana Heavyweight, kubwa ambalo limenileta kwako siku ya leo ni kidogo nataka tujadili hiki ambacho kimekuwa kikizua mijadala kwa muda mrefu kwenye soka letu, hasa kwa upande wa waamuzi. Tumekuwa tukiona mara nyingi vilabu, mashabiki, wasemaji, aidha viongozi wakiwalaumu sana. Lawama zimekuwa zikienda kwa waamuzi kwa kiasi kikubwa bila kutazama yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya wakati mwingine. Hili limekaaje kwa upande wako?
Ah, of course kwanza kuwalaumu waamuzi mara nyingi huwa zinafanywa na timu ambazo katika msimu husika hazijiamini. Umenielewa? Yaani katika miongoni mwa timu ambazo huwa zina complain sana juu ya waamuzi, na nimeshasema mara kadhaa kwamba timu ambazo huwa zina matatizo fulani aidha ya kiufundi au hazina consistency ya kupata matokeo kwenye ligi au michuano husika, huwa zinakuwa zinatengeneza ile scenario za kuwalaumu sana waamuzi ili waweze kuzinyonga maybe timu zingine in favor wao waweze kunufaika au wawatie pressure wale waamuzi wanapokutana na timu yao, waweze kuzipa zile favor za hapa na pale. Hicho ndo kitu ambacho, na unajua sheria ya unajua mwamuzi sio mtu ambaye anaweza akalaumiwa na mtu yoyote. Watu wanashindwa tu kuelewa. Mwamuzi anatakiwa, kuna watu ambao wana mamlaka ya kushughulika na waamuzi, sio mtu wa kawaida. Umeelewa? Yaani sio mtu yoyote tu anaweza akatoka huko anakotoka akaanza kumshtumu mwamuzi. Kama akiwa ni mshabiki, no doubt, kwa sababu mshabiki yeye anaruhusiwa, kwa sababu mshabiki yeye ni mshabiki, anaweza akawa na hisia mbaya, timu yake imepoteza maybe, akawa anaropoka ropoka na vitu kama hivyo, sio mbaya. Lakini kama ni mtu ambaye yupo ndani ya klabu ya soka, yani yupo ndani ya sehemu ya uongozi, umeelewa?
Kwamba wanaweza kufanya taratibu wakafikisha malalamiko yao sehemu husika.
Of course yupo ndani ya uongozi. Mimi nakupa mfano. Kumetokea scenarios nyingi, lakini miongoni mwa scenario ambayo imetokea ni hii ya mchezo dhidi ya Simba na Fountain Gate ambao ulifanyika kule Tanzanite Kwara. Huu mchezo Simba walitoa sare ya bao 1-1. Of course kwa matokeo haya manake yamekuwa ni mazuri kwa upande wa Fountain Gate. Lakini kulikuwa kuna tukio ambalo lilitokea, mwamuzi Abel William alitoa kadi mbili kwa wakati mmoja. Sasa intention ya Abel ilikuwa ni kumpa yani kufanya lile tukio kwa haraka ili kuweza kufanya mpira uweze kuanza tena kwa haraka. Si unanielewa? Sasa kwa upande wangu mimi sioni kama kuna shida. Lakini katika kitu ambacho kimenisikitisha ni kuna kijana yupo katika digital nafikiri ni digital manager sijui wa Yanga, anaitwa Privadinho anavyojiita mwenyewe. Akawa anamshambulia mmoja waliowahi kuwa waamuzi, na sio tu mwamuzi, mwamuzi bora, anakuwa indicated as mwamuzi bora wa muda wote, Othman Kazi, ambaye ana kipindi kabisa pale Azam TV ambacho kinashughulika na kukosoa waamuzi. Sio kukosoa tu, kukosoa kwa ushahidi pamoja na kufata laws, zile sheria ambazo zinawaongoza waamuzi. Huyu Privadinho anamshambulia yule, wakati yule ni mwamuzi na amewahi kuwa mwamuzi mpaka wa ligi kuu. Sasa imagine wakati huyu Othman Kazi anaamua mpira Tanzania, Privadinho alikuwa wapi? Leo Privadinho anapata nguvu ya kumshambulia yule. Tena sio kumshambulia, anamshambulia kwa vihoja vya hapa na pale vya kitoto. Privadinho ni tuseme ni yani fani yake ni mtu wa sheria, law, amesomea law yule. Huyu mwenzake Othman Kazi, mzee wangu, yeye anahusika moja kwa moja na mpira. Maana amesomea uamuzi, amekaa darasani kusomea sheria za soka 17 za soka.
17.
Hivi wewe unaweza kweli ukawa na ujasiri wa kumkosoa mtu kama huyo, na wakati wewe sio fani yako, na huyu ni mtu wa juzi? Aya, kuna kosa gani ambalo amelifanya yule mwamuzi Abel William kwa upande wako? Sababu goalkeeper John Noble alikuwa anastahili second yellow, kwa sababu watu wasichukulie poa swala la kupoteza muda. Nafikiri watu wanafuatilia hata kwenye michuano ya World Cup dakika ngapi zilikuwa zinaongezwa.
Na vitu gani vilikuwa vinachukuliwa na jinsi ambavyo FIFA siku hizi wameweka userious sana kwenye swala la kupoteza muda. Watu hawaoni, sijui. Umeelewa? Mwaka 2016 nawakumbusha watu wasiofuatilia mpira sana. Mwaka 2016 Bundesliga, katika mchezo kati ya kulikuwa kuna Ingolstadt FC pamoja na RB Leipzig. Hawa Ingolstadt walikuwa wanashika nafasi ya 18 wakati wanacheza huu mchezo. Umeelewa? Walikuwa wako one moja, wako wamefunga goli moja, maana wanaongoza goli moja mpaka dakika za jioni. Katika extra time muda ulikuwa umeongezwa. Umeelewa? Referee Marcus Smith aliweza kutoa kadi 5 ndani ya sekunde 12. Sasa wapi pamemlimit mwamuzi asitoe kadi? Wapi pamemlimit? Kadi 5 ndani ya sekunde 12, calculate. Manake kila kadi moja ina wastani wa kutolewa ndani ya sekunde 2. Sasa kitu gani ambacho wamekosea William Abel? Huyu Osman Kazi anamwambia Privadinho, umeelewa? Anamwambia Privadinho kwamba bwana, hili swala sio. Alafu sasa kingine alichonichekesha huyu Privadinho, ameenda kuandika andiko lake kwamba katika mpira wetu hatujazoea hizo tamaduni za refa kutoa kadi mbili. Tamaduni? Tamaduni serious. Mpira unaitwa kwa tamaduni.
Amesema pale kwamba ni hatujazoea utamaduni wa kuona mwamuzi anatoa kadi mbili kwa mpigo.
Sasa ndo nashangaa tamaduni, yani why tamaduni? Kwa sababu mpira mimi ninavyojua mimi hauendeshwi kwa tamaduni. Kwa hiyo kila soka lina tamaduni zake. Tamaduni zibaki kwa mashabiki, namna ya kushangilia na nini, sio ndani ya sheria za mpira, ndani ya pitch. Mpira wote dunia nzima mpira ni mmoja ndani ya pitch. Usiniambie mambo ya tamaduni. Tamaduni gani sasa? Sasa hizi ndo hoja za kumkosoa Osman Kazi. Aya, anakuja analalamikia eti picha sijui ya mwamuzi Debelo. Sasa kwani kuweka picha ndo alisema kwamba anafananisha tukio? Aya, kama tuseme mwamuzi anaruhusiwa kutoa kadi mbili kwa wakati mmoja kwa wachezaji wawili tofauti, why not kumpa mchezaji mmoja anayestahili kadi mbili? Kwa sababu kashakuwa booked second yellow ambayo automatically inazalisha one red card. Kwa hiyo sasa nikimpa kadi mbili za ya njano na nyekundu, hapo kosa liko wapi? Aya, kwa nini iwe kwa wachezaji wawili sio kosa afu then kwa mchezaji mmoja kosa? Aya, subiri, kwa nini unamshambulia mwamuzi? Yaani kwamba alikuwa kwamba subiri, kwamba ile kadi akiitoa akimpa huyu mmoja kwamba atumbukize afu atoe nyingine, ndo complain yako iko hapo tu.
Tamaduni, tamaduni, tamaduni. Pake akitoa nyingine. Ndio tamaduni zinataka hivyo.
Na ndo inafika hatua kwamba wewe unamdisrespect mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye soka letu kuliko wewe kwa vihoja vya kitoto kitoto kama hivyo. Kweli serious, mimi siwezi nikakubaliana nalo, na ndio maana nikasema hizo ni hoja ambazo sio za kimpira kabisa, sio hoja za kimpira. Na mimi nafikiri muungwana alitakiwa muombe radhi yule mzee, amuombe radhi, kamkosea sana, kwa sababu sio tu kumkosea yeye.
Muombe radhi.
Osman Kazi ni mtu mkubwa, anafanya kazi kwenye platform kubwa Azam TV ambayo ni wadhamini wa Yanga. Ina maana huyu anavyokuwa anaingia migogoro na wale wafanyakazi wa Azam, sio tu kwamba anamchafua huyo Osman Kazi, bali anaonyesha hata taasisi imeajiri watu ambao sio sahihi. Ina maana anaichafua taasisi ya Azam Media.
Azam wamekosea.
Kwa hiyo amewakosea mpaka Azam Media. Sio, unanielewa? Huwezi ukashambulia mfanyakazi wa Azam Media. Huwezi. Umeelewa? Azam Media wanadhamini mpira Tanzania hii. Vilabu vyote vinanufaika na Azam TV vyote. Leo hii unaenda unamshambulia mfanyakazi wa Azam TV kiholela holela na vioja vya kitoto kitoto eti utamaduni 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 nini sasa? Alafu huyu amekuwa akijiona yuko juu zaidi ya wenzie, jambo ambalo sio sahihi. Haijalishi wewe una namba za aina gani, haijalishi wewe unafuatiliwa kiasi gani. Kwa nini wa disrespect wenzio? Kila siku wewe ni kushambulia wachambuzi, kila siku mchambuzi huyu sijui kafanya hivi, hoja zake zenyewe sasa utacheka. Hizo hoja anazotoa utacheka. Hana hoja za msingi hivyo basi tu vioja vyake vya hapa na pale, sijui goals Dube ya goli 9, sijui una goli 9, sijui nini, timu bora ina goli nyingi. Mwaka 2022 23 Yanga wanachukua ubingwa. Simba walikuwa na magoli mengi kuliko Yanga, lakini nani alikuwa bingwa? Si Yanga alikuwa bingwa. Sasa hoja za vigoli, sijui goli, sijui nini, tumepiga pasi 700 sijui. Wakati Robertinho yupo Tanzania watu walikuwa wanasema mpira wake sio mzuri. Lakini huyo huyo Robertinho alikuwa anaongoza kwa timu yake, ilikuwa inaongoza kwa kupiga pasi dhidi ya Yanga ambayo inasifiwa na mpira mzuri. Mbona alikuwa asemi? Simba ilikuwa inaongoza kwa magoli ya tapping. Kipindi hicho striker Baleke alikuwa anapigiwa mpaka ndani ya box, anafanya chwa, anadumbukiza. Utaweza kucheza mpira mbaya kama yani kwamba mpaka izalishe tapping. Tapping manake unafunga goli jepesi ukiwa ndani ya 6, sio 18, ndani ya 6 unaugusa tu pia unaenda golini. Maana imepigwa pasi, imepigwa pasi mpaka imefika kwa mpinzani, striker anagusa tu kama alivyofunga Leonel Ateba dhidi ya Fountain Gate.
Nimewashombeza wapinzani.
Sasa wewe unakuja unaanza kusema oh sijui yeye anasema analinda brand yake.
Hivi wewe yule sikasomea sheria, wapi panafundisha ili kulinda brandi yako lazima uichafue brandi nyingine? Umeelewa? Anamuita yule mwandishi mkubwa wa Ghana, Mickey Junior, ambaye anafanya kazi nzuri kupromote soka letu. Haijalishi interest zake ziko wapi. Anamuita Bumunda. Imagine, wewe ukiitwa Bumunda utajionaje? Si utaanza kufungua sheria, oh, mimi naonewa sijui. Lakini anamuita mwenzia Bumunda, anaita sijui Simba Makolo, sijui nini. Ni kiongozi ule. Sasa yeye haoni kama anachafua brandi za wenzake. Lakini kutwa kucha anakwambia yeye analinda brandi ya Yanga. Kwa hiyo wao walivyofundishana ndani ya bodi ya Yanga kwamba kulinda brandi ya Yanga ni kuchafua brandi za wengine na kuisemea vizuri. Alafu sasa kibaya analazimisha watu wote wawe na mtazamo sawa na yeye. Kwamba mtu akienda tofauti na mtazamo wake ye mbaya. Kwa mfano kama Osman Kazi alikuwa anajaribu kumtetea, kwa sababu hii scenario nilivyokaa, Osman Kazi yupo upande wa interest za waamuzi, kwa sababu waamuzi wengi muda mwingine pia wanapewa lawama pasipo watu kutizama kile ambacho wanakilalamikia. Yani wanamuaffect mwamuzi, wanampa pressure ambayo sio la lazima. Ushanielewa?
Na kweli
Kwa hiyo yeye akawa anajaribu kusimama upande wa mwamuzi na ana haki hiyo, kwa sababu huyo sheria anazijua. Yaani haongei ongei, anazijua, anajua akisema hiki kiko correct manake anao evidence, anajua kisheria hii kitu kinaruhusiwa. Sio, unaelewa? Akisema hichi kitu hakipo sawa, anajua pia. Sasa alikuwa anajaribu kutetea waamuzi. Huyu dogo anakuja anaanza kumshambulia, sema wewe huyu hivi na hivi, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Hana fact, anakuambia mpira wetu, utamaduni zetu sijui zimekaa hivi zimekaa vile, hoja za ajabu ajabu.
anamwambia brother, sikutarajia kwamba ungepanic kiasi hicho.
Eti sikutarajia mtu mzima, anamwambia mtu mzima kama vile. Hata turudi kwenye tamaduni za Kiafrika. Tamaduni za Kiafrika unaweza kujibizana na mtu mzima, yeye anajibizana naye, atajiona kwamba tayari pale Yanga kashafika. Brother, brother, hujafika ndugu yangu, hajafika. Na wewe usijione unajua, kuna watu wapo mtaani wanajua mara 50 yako, umeelewa? Mara ulufu. Kuna watu wanajua mara 1000 yako, wametulia tu mtaani, hawapewi platform, hawana muda na platform, lakini wanajua kuliko wewe, na wanashangaa hivyo vioja vyake vya kitoto kitoto vya sijui Dube kafunga goli 9 sijui nini, umeelewa? Hoja ambazo hazina mantiki yoyote. Kwa hiyo mimi ningeomba, narudia tena, huyu dogo Privadinho aombe radhi kwa alichokifanya dhidi ya Osman Kazi, kwa sababu Osman Kazi anafanya kazi kubwa, umeelewa? Anafanya kazi kubwa, anatufundisha soka. Unajua mimi sio sijabobea kwenye swala la waamuzi, umeelewa? Mimi ni mdau wa soka, lakini lazima nikiri kwamba kwenye mambo ya sheria za mpira kuna vitu vingi sivijui kuliko Osman Kazi. Ananizidi mara 100,000. Kwa hiyo mimi huwa napata muda namsikiliza, na huwa anatoa facts kulingana na sheria inavyosema ya football.
Sio tamaduni.
Mimi nakwambiaje, Priva akipewa kile kipindi cha kipenga kinaitwa kipenga cha mwisho, hawezi kukiendesha. Hawezi.
Sasa anaweza akaenda pale na zile rules za IFAB pale zilivyo
Hazitoshi. Ingekuwa rules tu peke yake ndo zina determine, ingekuwa basi rahisi kwamba ukishajua tu zile rules basi rahisi. No, mwamuzi anakaa chini, ulizeni, mwamuzi anakaa chini anafundishwa darasani. Kuna vipindi vya darasani, kuna vipindi vya practical, utafundishwa, utapitia kwenye mechi kabla ya kupewa mechi kubwa, utapitia kwenye zile mechi za kujaribiwa zaidi ya 50, wenyewe wanajua, mpaka kuja kuaminiwa kuchezesha mechi ya ligi kuu. Sasa wewe utatoka kirahisi rahisi tu uanze kumbeza mtu kama huyo, sio jambo zuri. Kwa hiyo mimi naomba aombe radhi na aache hizi tabia za kushambulia shambulia wachambuzi, kushambulia shambulia wadau wa soka ambao tu eti wako upande ambao sio wake au wana maoni tofauti na maoni yake. Sio jambo zuri. Umeelewa? Na ninaamini kabisa anasikia. Sio, unaelewa? Atasikia, atajifanya kwamba ana brandi kubwa na nini na nini, lakini atasikia kwamba hichi kitu nilichomshauri kitakuja kumsaidia, kwa sababu kwenye jamii unapojenga chuki na watu wengi kwa sababu ya position yako ulionayo, tegemea kuja kuishi maisha magumu sana siku za usoni. Tegemea hivyo. Umeelewa? Kwa mfano kama mimi ningekuwa hata mjinga kwamba kwa nafasi yangu nisingeongelea hili swala, ningekuwa mjinga kwamba unamshambulia mtu ambaye ana msaada mkubwa. Kingine, sikilia, fuatilia waamuzi wengi wanapotezwa na kitu gani. Wakina Emmanuel Mwandembwa alikuwa mwamuzi mkubwa sana, alikuwa kashaji establish, alikuwa ashaanza kuaminiwa, umeelewa, kwenye michuano mikubwa mikubwa barani Afrika, alikuwa tayari yupo kwenye shortlist. Lakini sasa hivi yuko wapi?
Kwa sababu ya kumchafua. Tuna AFCON inakuja. Baada ya kuwatetea image ya waamuzi, kuwahamasisha, kuwapa moyo, kutetea brand ya waamuzi wetu, kuficha ile image mbovu, wewe ndo kwanza unatoka unakuwa mstari wa mbele kukosoa kosoa na nini kwa sababu ya tumbo lako wewe, ili waamuzi waonekane wabaya.
Kuwahamasisha
Then what? Sisi waamuzi wetu tunatamani wafike mbele. Sasa watafika vipi mbele kama unawasema? Kila siku unawasema, kila siku wanakosea, kila siku wanakosea. Sasa waamuzi vipi? Kwa hiyo miaka yote mitatu wakati mnachukua ubingwa, waamuzi walikuwa wakosei. Mbona mmechukua ubingwa? Kwa nini mwaka huu tu ndo unaona wanakosea? Umeelewa? Lakini muda mwingine utakuwa wa protect waamuzi, waamuzi watakuwa walindwe. Tuna AFCON, tuna michuano mikubwa, CAF Champions League, CAF Confederation. Natamani kuona waamuzi wanapangwa kuchezesha hiyo michuano mara kwa mara. Kwani mara ngapi waamuzi wanakosea huko Ghana, Senegal? Mbona hatuoni matukio yao yanapostiwa mara kwa mara? Wanalinda image zao. Kwa nini sisi? Kwa sababu tu ya tumbo lako unaambiwa unapewa pesa kidogo, sema hivi, mchafue huyo, Simba kafanya hivi, hivi na hivi. Uchafui tu mwamuzi husika, unachafua pia ligi, hadhi ya ligi unashusha. Tayari ligi yetu sisi inaonekana kubwa. Kuwa top 5 ya ligi bora barani Afrika sio tu kwenye soka, hata kwenye waamuzi. Sasa wewe unavyokuja kila siku unaponda waamuzi, manake sio tu kwamba unachafua sio tu kwamba unamchafua mwamuzi husika kama ambavyo wewe umetarget. Hapana. Au unavompa pressure ukadhani kwamba mechi ijayo atakubeba au atainyonya ile timu nyingine. Hapana. Bali unachafua image ya mpira wetu kwa ujumla. Na ndio maana ligi zote ukiwa kocha au mkuu kwenye technical bench, either labda kocha wa viungo au nini au nini, ukimponda mwamuzi, nafikiri unaelewa kwamba kuna adhabu ambayo itakukuta.
kula bani fine,
Utakutana na ban either ya mechi kadhaa, utalipa fine na vitu kama, kwa sababu ya kumprotect mwamuzi. Sasa kila mtu akija akaanza kumlalamikia mwamuzi, tutakuwa tunacheza mpira. Kila refa akifungwa mwamuzi katunyonga, kila refa akifungwa mwamuzi. Kwa hiyo sasa hivi sasa wamegeuza, badala ya wale marefa pamoja na watu wa technical kutokuwa wanawaponda waamuzi, imegeuka sasa viongozi, kwa sababu ile privacy mkuu wa digital manager sijui wa Yanga, kwa sababu mimi sijui cheo chake, lakini nafikiri ndio hicho hicho, manake yupo ndani ya safu ya uongozi ya Yanga. Kwa hiyo siku hizi kiongozi wa Yanga anaruhusiwa kuponda waamuzi, si ndio? Kwamba anaruhusiwa kuanza kuja kwa sababu ni kiongozi. Kwa hiyo kwa sababu ni kiongozi, manake wewe unahusika moja kwa moja na interest za klabu ya Yanga ambayo ni klabu ya soka. Kwa nini wewe uwaponde waamuzi? Na maana tayari kuna ile utatengeneza namna kwamba kila sasa kiongozi wa timu awe anamshambulia mwamuzi. Itatokea kwamba kila mwamuzi sasa atakuwa anashambuliwa na viongozi, si ndio? Naona ni jambo la ajabu na la ovyo. Kwa hiyo amekosea na wala sioni sehemu yoyote ambayo Othman Kazi ameteleza wala nini. Mimi niko upande wa Othman Kazi na mimi namsihi kwamba asisikilize maneno ya watoto wadogo na wala asijibizane nao, kwa sababu yeye sio kazi yake. Kwa ukubwa wake sio, hana hadhi ya kujibizana na mtu kama Privadinho hata kidogo. Kuna watu ambao watasimama na Othman Kazi na kuna watu ambao akili zao ziko kwenye upande ambao Priva yupo, watasimama naye vile vile. Kwa hiyo hana muda wa kujibizana, asiwe na muda wa kujibizana naye no matter what, kwa sababu mara nyingi vijana hao wakifika level fulani huwa wanajihisi kwamba tayari ile level ndio washafika, yani kwamba hapa mimi ndo, kwa sababu yeye ingekuwa mtu mmoja saa kagombana na watu chungu mzima, chungu mzima, kila mchambuzi mbaya, kila mchambuzi akiongea negative kuhusu Yanga mbaya.
nimemaliza.
Sasa wewe timu yako itakuwa inasifiwa tu, sasa utajijenga vipi? Lazima uambiwe striker wako anakosa magoli sana, sawa akafunga goli 9 lakini anakosa. Lazima uambiwe ili usibweteke. Umeelewa? Kwa sababu hata wakati Simba mastriker wao wana drop, msimu wa nyuma yake walikuwa wote wana magoli 10 plus. Msimu unaofuatia ilikuwaje? Yanga wanachukua ubingwa, mastriker hawafungi goli. Huyo huyo Kagere ambaye msimu wa nyuma alitoka kufunga goli 15, msimu unaofuatia lakini indicators kwamba huyu atakuja kudrop zilianza kuonyeshwa msimu wa nyuma. Kwa hiyo lazima upewe tahadhari kwamba bana, huyu striker ambaye mko naye haendani na hadhi ya klabu yako.
Tahadhari.
Unatoka huyu hivi na hivi, huyu hivi na hivi. Yeye mbona anashambulia wachezaji wa timu zingine especially Yanga? Shambulia Chasambi, anajua kabisa huyu bana mdogo, kari yake bado ndogo. Umeelewa? Anamshambulia na nini? Wanamposti sijui anamchonganisha na mashabiki kwa kukumbushia zile kauli za Max Nzengeli kwamba kumtaja Max Nzengeli nani, kwani yako sei? Ile watu wamemwacha kwa sababu wanaamini kwamba yeye kwa nafasi yake hana vitu vingine vya kufanya zaidi ya hivyo. Ushanielewa?
Kwa hiyo mimi nachojaribu kuongea tena kwa mara ya mwisho nimtie moyo mzee wangu Othman Kazi asiache kufanya kazi nzuri na wala asijibizane na watu wadogo wadogo kama hawa ambao hawajui vitu vingi. Sababu mimi naamini Othman Kazi anajua vitu vingi sana kuliko Privadinho kwa by far, especially kwenye mambo ya sio kwenye mambo ya waamuzi tu na sheria za mpira, no, hata kwenye mpira wenyewe anajua vitu vingi kuliko huyo Privadinho anaojiita Privadinho. Kwa hiyo hiyo ndo nachojaribu kumwambia.
Bana, shukrani sana Heavyweight.
Bana, nashukuru, asante sana.